Mwanamume wa miaka 23 amemuua babake kwa kumkata kichwani mara kadhaa kwa kutumia panga. Kisa hicho kilichowashangaza wakazi wa kijiji cha Imani, kaunti ya Bungoma, kinadaiwa kusababishwa na ugomvi kuhusiana na maharagwe.
Kilio cha huzuni katika kijiji cha Imani. Mama huyu ni miongoni mwa wanakijiji ambao wanastaajabia hatua ya mwanamume kumuua babake. Samuel Mulongo mwenye miaka 23 alimkata babake kichwani baada ya wawili hao kuzozania kilo 4 za maharagwe mabichi. Dadake Mulongo anasema kuwa aliagizwa na baba yao kutoa maharagwe chumbani ili akayauze sokoni, lakini Mulongo anadaiwa kughadhabishwa na hatua hiyo na alianza kumkanya babake asiende kuyauza.
Mulongo akamuuliza, "Baba, unatoka wapi na maharagwe?" Hakumujibu, alikuwa anakuja kukutana mama bibi ya Chomba Rupert. Sasa alikuwa anataka kumshika hivi asiende akutane na babu, na akapenduka hivi na panga kitoka mkata, alafu ndio mama akamwachilia, wakaenda wakakutana na babu akaanza kumkata.
Babake Mulongo anadaiwa kumpuuza kijana wake na kwenda sokoni. Hata hivyo, alirejea nyumbani na gunia lake la maharagwe na kuzozana tena na mwanawe. Muda mfupi baadaye, ugomvi ukageuka mauti.
Tangu niishi hapa katikati sijawahi sikia mzozo wote kati ya baba na watoto wake. Sijasikia.
Polisi mjini Kiminini waliuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka katika chumba cha maiti cha hospitali ya Kiminini. Mshukiwa anaendelea kutafutwa.